Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kuelekea mpambano wa Ligi Kuu kati ya Mbao na Simba, presha imeanza kupanda na kushuka kwa pande hizo, kila mmoja akitamba kuwa lazima aibuke mshindi. Timu hizo zinatarajia kuvana kesho Alhamisi kwenye uwanja wa CCM Kirumba, ukiwa ni mchezo wa 4 wa Simba na wa 5 wa Mbao. Kocha wa Mbao FC Amri Saidi amesema kuwa vijana wake wako fiti na wanachosubiri ni muda tu ili kubaki na pointi 3 muhimu.
Wachezaji wangu wote wako katika hali nzuri, na leo nimejaribu kuwatumia kwenye training yangu ambayo nasema kwa leo ni training ambayo ni kubwa kuliko training zote ambazo tumezitrain kwa kuelekea kwenye mchezo wetu, kwa sababu tumeshashuka na hata leo tumewapumzisha wachezaji wetu, tumewapa mazoezi ya kawaida, lakini kesho pia tutafanya light training asubuhi kuweza kuona wameamka vipi na wako katika hali gani. Lakini nasema wachezaji wangu wote wako katika hali nzuri na wana morali nzuri ya kuweza kupata matokeo.
Nao mashabiki wa Simba jijini Mwanza wamesema kuwa kutokana na ubora wa kikosi chao, wanaamini mechi za kanda ya Ziwa lazima chama lao lishinde.
Na imefika timu yetu hapa na tuna uhakika tutapata ushindi kwa vyovyote vile. Sasa haya mauzauza mengine sijui nini nini, haya sisi kwetu hakuna. Tuna uhakika tulichokuja kukifanya hapa ni kuchukua pointi 3, kwenda Shinyanga kuchukua pointi 3, na tuna uhakika tutazichukua.
Umevalia leo kishehe zaidi, pengine wewe ndo mwenye majukumu zaidi kwenye mechi kuelekea hiyo Alhamisi.
Hapana, mimi sio mwenye majukumu zaidi, ila ni mwakilishi wa uongozi.
Hii fimbo pengine utegemee nini?
Hii fimbo tafsiri yake ni utemi ambao hujatawazwa. Yaani mimi ni mtemi wa kabila la Wasimba, bado tu sijatawazwa kuwa mtemi rasmi.
Lakini ndo unaelekea sasa huko.
Naelekea huko.
Asante.
Kwa upande wake, nahodha wa timu hiyo Ndaki Robert amesema kuwa wanaingia uwanjani kwa nia moja tu, kutaka ushindi.
Tutachezea katika mechi ya Alhamisi, na kikubwa ambacho nashukuru Mungu kwamba watu wote wako vizuri, morali ipo ya kutosha, ukizingatia mchezo uliopita tulipoteza. Kwa hiyo kila mmoja yuko makini kuhusu mchezo unaokuja ili kuweza kushinda.
Mnaingia uwanjani mkiwa na rekodi mbovu kwa Simba, mechi zote nne mmeambulia sare moja, lakini kadhalika mmetoka kupoteza mchezo wenu wa mwisho dhidi ya JKT Tanzania hapa nyumbani. Kipi tutegemee kwenye mchezo ujao wa Alhamisi dhidi ya Simba?
Kwanza kichwani kwetu hatukai na historia, yaani hapa tulipo tunaangalia kwamba ni mchezo ambao tunaenda kucheza mwingine ambao tunahitaji pointi 3. Kwa hiyo akili zote, yaani wachezaji, benchi la ufundi, tumejiandaa kupata pointi 3 kwenye mechi ya Alhamisi.